Kwa sasa hivi naweza kusema tuna kiwango kikubwa cha wataalamu, kwa maana kwamba vyuo kwa miaka ya nyuma hapakuwa na hiyo mitaala ilikuwa ifundishwa katika vyuo vya ndani, lakini kwa sasa hivi nadhani tuna vyuo vingi, kwa mfano UDOM na University of Dar es Salaam wameanzisha mitaala inayohusiana na mambo ya mafuta na gesi. Kuna kozi maalum kabisa mahususi zimeanzishwa kwa ajili ya masuala ya utafutaji, masuala ya mafuta na gesi. Tofauti na hapo awali ilikuwa ni kwamba hizo kozi zilikuwa zinatolewa nje ya nchi, lakini kwa sasa hivi ni dhahiri kabisa kwamba tuna wataalamu wengi ambao wamesomea hayo mambo. Wapo wengine ambao hawajaajiriwa na wapo ambao wameajiriwa kwenye sekta, kama tulivyoshuhudia kwamba asilimia kubwa, zaidi ya asilimia 90 inafanywa na Watanzania. Kwa mfano Gasco kupata kuna nini nafikiri na watumishi zaidi ya 100 kama sikosei. Kwa unaweza kuangalia ni namba nzuri kwa maana kwamba imetokana na juhudi za serikali katika kuelimisha watu wake katika kwa naweza nikasema okay, kwa sasa hivi trend ni nzuri kwa maana kwamba kila mwaka tunatoa wataalamu mbalimbali katika vyuo vyetu vya ndani. PURA kila mwaka tunakuwa na interns, tunachukua wanafunzi wengi wanakuja kujifunza. Vile vile katika TPDC, Gasco huwa tunachukua wanafunzi waliomaliza shule kwa ajili ya kuja kujifunza kwa vitendo, wanakuja. Kwa hiyo tunajenga capacity, na hata inapokuja hiyo mradi mingine ya LNG, kwa upande wa serikali naamini itapanga mikakati ya kuweza kuwajengea wananchi, amini wa Tanzania uwezo. Na kingine kama PURA, mojawapo ya mikakati ambayo tumeiweka, kuna kanzi data tumeanzisha inaitwa Common Qualification System database ambayo ina register, ina assess local content capacity and capability, kwa maana kwamba uwezo wetu katika utoaji wa huduma, kwa maana kwamba tuna labda professional wangapi ambao wapo kwenye sekta ya waliosomea mambo ya mafuta na gesi.
Kwa mteja wetu wa kwanza ambaye ni TANESCO Mtwara, kiwango chake cha kuchukua gesi kwa kadri miaka inavyozidi kwenda kinaongezeka kwa sababu kuna uhitaji wa matumizi ya umeme yanaongezeka, pamoja na watu majumbani wanahitaji gesi, pamoja na vile vile mteja wetu wa pili Gasco, na yeye kiwango cha uhitaji kimeongezeka. Asilimia kubwa ya gesi inatumika katika uzalishaji wa umeme ambao unatumika katika viwanda pamoja na majumbani. Kwa hiyo uhitaji wa gesi kadri muda unavyozidi kwenda unaongezeka.